Pastor Enoch, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina za uzima.
Nzuri kabisa.
Tumefurahi sana kuwepo hapa FPCT Dodoma.
Yes, karibuni sana na sisi tumefurahi sana kuwa host hapa.
Asante. Timu ya Praise Team hapa The Heart of Praise ipo katika maandalizi na mchakato kuelekea ibada ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu ambayo itakuwa katika mfumo wa live recording. Nataka utuambie Praise Team ya hapa imejiandaa kwa asilimia ngapi?
Tumejiandaa vizuri na tunaendelea na maandalizi, hatujafika mwisho. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunaendelea kuyaweka sawa ili tuweze kuwa na ibada nzuri, kwa sababu kwanza ni ibada. Live recording, vitu vingine vinafuata baadaye, lakini kwanza ibada. Tunataka tupeleke ibada yetu kwa Mungu na tuwaongoze watu kumwabudu Mungu. Sasa ni kitu ambacho tungeweza kufanya wawili watatu, lakini nataka watu wengi zaidi washiriki kwenye kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu na kumpa Mungu sifa kwa mambo mengi ambayo Mungu ametutendea. Yeah, kwa tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya hiyo kitu kizuri.
Yeah. Na kama ulivyokwisha kusema kwamba target yenu ni kuwa na watu wengi zaidi. Kwa watu ambao wanafikiria au katika mchakato wa kufikiria kuwepo katika ibada hiyo, kwa ambao labda wako maeneo pembezoni kidogo ya Dodoma, au labda wako Dar es Salaam na mikoa mingine, utaratibu wa kuwa host watu upoje?
Sawa. Kwa wale ambao wako maeneo ya karibu na Dodoma, kuna usafiri. Eneo ambalo tumelichagua linafikika kutoka pande zote, ni katikati ya jiji la Dodoma. Yes, opposite na kiwanja cha ndege ambacho ni cha katikati ya mji, eneo la Chinangali Park. Kwa hapo wanaotoka Arusha Road, wanaotoka Dar es Salaam Road, wanaotoka Iringa Road, wanaotoka Singida Road, hapo ni makutano. Ni makutano pande zote, usafiri kote upo, unaweza kufika. Lakini anayetokea nje ya Dodoma, maeneo yapo mazuri Dodoma kwa sababu ni mji wa wageni, kwa hotels, guest houses, lodges zote zipo, na wakitaka kufanya booking wanaweza kutucontact kwa namba zile ambazo zimetajwa, wakatupigia simu tukawafanyia maandalizi. Anataka kulala siku moja alafu ndo baadaye ashiriki tukio, au anataka kuwepo baada ya tukio apumzike, vyovyote vile wanaweza kuwasiliana na sisi tukawafanyia maandalizi. Hoteli hilo eneo limezungukwa na lodge na hoteli nyingi karibu kabisa. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, watu waambie tu, wanaweza kupata hizo nafasi za kukaa.
Yeah. Kwa swala la ulinzi, watu wengi wamekuwa na wasiwasi kwamba nikija na usafiri wangu, nikija sio na wasiwasi wa kuibiwa, nikija na usafiri wangu utakuwaje? Nataka uongee na watu ambao wanatarajiwa kuwepo katika ibada hiyo. Swala zima la ulinzi kwa ile eneo ambalo mmelichagua kufanyia ibada yenu, upo kwa asilimia ngapi? Ili kwa sababu mtu wakati anakuja asianze tena kupata wasiwasi, naogopa kuja, siwezi kuja, sitaibiwa. So I just want to talk to them.
Yeah, kwanza kabisa ni eneo ambalo hata matukio makubwa ya kitaifa yamekuwa yakifanyika hapo kabisa. Chinangali Park ni mahali ambapo matukio mengi yamefanyika hapo, na kuna eneo kubwa la parking ya magari. Kwa wale ambao wana usafiri wao binafsi, kuna eneo kubwa la kupaki magari. Watakao kuja na watoto, eneo ni kubwa kwa sababu ni eneo la nje, ni uwanja, vitawekwa viti vizuri kabisa, kwa unaweza ukaja na mtoto wako na ukakaa naye akawa salama kabisa. Lakini tutakuwa na timu ya protocol, watu wa itifaki, watakupokea, watakuelekeza upaki wapi gari, watakuelekeza ukakae wapi, ukitaka huduma za kijamii utazipata wapi. Timu ipo ya kutosha, kwa sababu tunategemea kuhosti watu zaidi ya 1000. Kwa hiyo kuhosti watu zaidi ya 1000 lazima uandae timu sio chini ya watu 100, kwa maana kwamba at least kila watu 10 wawe na mtu ambaye anaweza kuwahudumia. Yes. Kwa hiyo tumejipanga kuwahudumia watu kwa namna hiyo, ili watu wamwabudu, waje wamwabudu Mungu, mawazo yao yawe kumwabudu Mungu, sio anawaza sijui gari langu limefanyaje, sijui mtoto wangu atakuwaje, sijui awe ameelekeza mawazo yake yote ni kuabudu tu Mungu. Gari kuna walinzi watakuwa wanaliangalia, limepaki mahali pazuri kabisa kabisa. Yeah.
Yeah, na naomba utuambie idadi au list ya wahudumu, I mean waimbaji ambao watakuwepo wakiambatana na nyinyi katika hiyo live recording.
Kwanza kabisa tuna watumishi wa Mungu, tukianza na mchungaji wetu Pastor Elia Matayo Timothy atakuwepo.
Namba moja. Lakini pia kwaya ya hapa kanisani Vision Gospel Singers watakuwepo. Lakini tumealika watu waimbaji wakubwa wa hapa Dodoma kama Leonard Ushindi atakuwepo, atakuwa mara mbili, ataimba lakini ataimba na sisi pia, nasema kolabo.
Mtakolabo naye.
Tumemshirikisha, yes, ataimba na sisi, na pia na ndugu David Bikulako na yeye pia tumemshirikisha, lakini pia ataimba pamoja na sisi siku hiyo. Kuna kwaya ya kanisani kwetu hapa Vision Gospel Singers watakuwepo. Kuna waimbaji na kwaya mbalimbali tumezialika, kwaya kutoka kanisa la Moravian, kwaya kutoka kanisa la Lutheran, kwaya kutoka makanisa yetu ya FPCT ya hapa mjini Chang'ombe, kwaya inaitwa Ebeneza tumewaalika, na kwaya nyingine mbalimbali. Tunaweza tukawa na wahudumu pia wengine tofauti ambao pengine nisiwataje hapa kwanza, lakini kadri tunavyoendelea tutakupa taarifa kwamba nani mwingine atakuja kushirikiana na sisi katika siku hiyo kubwa kabisa ya kumpazia Mungu wetu sifa na shangwe, kumwabudu na kumtukuza. Yes. Lakini pia tukio letu litafanyika hapo Chinangali Park siku ya tarehe 25 mwezi wa 8 kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 11 alfajiri. Kama ulikuwa na mipango yako tarehe hiyo, basi unaweza ukaahirisha kwa ajili ya Mungu. Tunatamani tukuongoze wewe kumwabudu Mungu, na sisi tumwabudu Mungu pamoja na wewe, na tunamuomba Mungu na tunaendelea kuomba Mungu kwamba Mungu akayaguse maisha ya kila atakayefika siku hiyo. Kwa naamini haitakuwa siku ya kawaida. Wagonjwa watapokea uponyaji, uponyaji wa kimwili na wa kiroho. Kwa hiyo tunatamani tuabudu pamoja na wewe, tukuongoze kwa nyimbo na kwa kumsifu Mungu, tufike kwenye kilindi cha kumpa Mungu wetu sifa na utukufu na heshima. Ni siku ambayo haitakuwa siku ya kawaida, itakuwa siku ya kukutana na Mungu. Tumeiandaa hii maalum kabisa. Kwanza tumwabudu Mungu, alafu pili tuirekodi, ili kwa wale ambao hawatakuwepo siku hiyo, wakitazama wakutane na mguso wa Mungu, wakutane na nguvu ya Mungu, waweze kumwabudu Mungu pamoja na sisi kupitia njia mbalimbali za mitandao. Inawezekana Pazia TV ukaikuta huko baadaye, ukaiangalia, ukamwabudu Mungu na ukapata kitu cha kukusaidia katika maisha yako. Mungu akubariki sana.